Awali ya yote, kwa niaba ya wananchi wote wa Madaba, nikukaribishe sana kwenye jimbo letu la Madaba, jimbo la CCM. Madaba oye! Dr. Nchimbi oye! Mama Samia oye! Ndugu Katibu Mkuu, Madaba ni moja katika majimbo yaliyoko ndani ya mkoa wa Ruvuma, na mkoa wa Ruvuma umekuzaa, umekulea, umekukuza. Na sisi wadogo zako, kaka zako, ndugu zako tunasema karibu sana tena nyumbani. Baada ya hapo, ndugu Katibu Mkuu, upande wetu wa Chama cha Mapinduzi tumeendelea kufanya kazi, atasema mwenyekiti wetu wa chama, lakini mimi kama ninatokana na Chama cha Mapinduzi leo nilikuwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, ndugu Katibu Mkuu, nimepata ridhaa ya familia yangu kukukabidhi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi eneo lenye viwanja viwili vyenye upana wa mita 40 kwa 30 ambalo tayari lina majengo ya awali ambayo unayaona mbele yako, lakini limekusudiwa kuendeleza majengo haya yaweze kutumika kama kitega uchumi cha Chama cha Mapinduzi. Lakini nyuma ya majengo haya tumekusudia kujenga ofisi zitakazohudumia chama chetu cha Mapinduzi, na leo tumekusudia kukukabidhi hati za viwanja hivi pamoja na kiapo cha kuthibitisha kwamba tumekukabidhi kwa hiari yetu. Lakini pia Katibu Mkuu, mimi binafsi pia nimefanya jitihada za kuhakikisha chama chetu kinawafikia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kinatekeleza jukumu lake la kusimamia dola ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kushika dola kama chama. Tayari nilishatoa pikipiki 8 kwa makatibu wote wa Chama cha Mapinduzi kata zote, na leo naomba nikukabidhi baiskeli 45 kwa ajili ya makatibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi za matawi.
Asante sana, asante, asante, asante.
Madaba oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, viongozi wote wa chama na serikali na bunge mlioko katika eneo hili, natambua wote uwepo wenu, ndugu viongozi wa CCM, wanachama wa CCM na ndugu wananchi. Kwa sababu sheria inataka mikutano iishe saa 12 na sisi tunatakiwa kuongoza kwa vitendo. Kwa hiyo nitaongea kwa dakika 5 tu. La kwanza, tunawashukuru sana kwa mapokezi haya ambayo mpaka wenzangu wamesisimka. CCM oye! Tunaomba mpokee shukrani zangu na wenzangu wote. La pili, naomba mpokee salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Anajua kwamba muda huu tunapita hapa na anawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. La tatu, kipekee kabisa namshukuru sana mbunge wa jimbo la Madaba, ndugu yetu Joseph Kizito Mhagama. Namshukuru sana sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwamba leo pamoja na kazi zote nzuri ambazo amefanya za kujenga chama chetu, kupigania maendeleo, kuwapigania wananchi wa jimbo lake, lakini bado akasema hatuna ofisi ya maana. Natoa mimi na familia yangu ardhi yangu itumike kwa ajili ya ofisi ya chama.
Hajaishia hapo, akasema pamoja na majengo ambayo yapo na yenyewe ni kwa ajili ya chama. Maana angekuwa mtu muhuni muhuni angesema nimewapa viwanja, majengo si wapi kwanza, alafu angeanza kuwaambia taratibu, subirini nitayahamisha niwaachie kiwanja chenu miaka 100. Lakini kwa sababu ni mtu muungwana akasema nakabidhi viwanja na nakabidhi majengo yaliyopo. Tunakushukuru sana. Lakini pia kwa kutambua kwamba watendaji wake wa chama katika eneo la jimbo lake, kwa kutambua watendaji wa chama katika jimbo lake wanahitaji vitendea kazi ili wafanye kazi zao vizuri, ametoa pikipiki kwa makatibu kata na baiskeli kwa makatibu wa matawi. Nikisema kwamba CCM haitamani kuwa na wabunge wengi wa aina hii nitakuwa nasema uongo. CCM inapenda kuwa na wanachama na viongozi ambao wako tayari kujitoa na kujitolea kwa ajili ya chama na kwa ajili ya nchi. Sisi tunaopenda kusoma historia ya vitabu vya historia ya nchi yetu, alichokifanya leo Mheshimiwa Kizito Joseph Kizito Mhagama kanikumbusha historia ya viongozi wakati wa kupigania uhuru, jinsi walivyokuwa wanatoa mali zao, fedha zao kwa ajili ya tano, jinsi ambavyo watu maskini kabisa walichanga shilingi moja moja ili Rais Mwalimu Nyerere aweze kwenda kupigania nchi yetu katika Umoja wa Mataifa New York. Leo Kizito amenikumbusha huko, Joseph Kizito Mhagama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, narudia kusema na kushukuru sana kwa niaba ya chama chetu, na tunaomba Mungu akubariki, akupe moyo huo huo, uendelee kuwatumikia wananchi hawa kwa upendo, uendelee kuwapenda watu wako, na nguvu yote ulionayo hakikisha inatumika kuwatumikia, kwa sababu Mungu alipenda wewe uwatumikie watu hawa. La kumalizia, nyinyi ni maarufu kwa kilimo na ni wachapakazi wazuri sana. Nataka niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba zana za kilimo zinapatikana kwa wakati, ili iwe kilimo chetu kiendelee kuwa na tija. Na naomba kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya chama tunawashukuruni sana, kwa sababu Ruvuma imeendelea kuwa miongoni mwa mikoa mitano inayoongoza kwa kulisha nchi yetu na Afrika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.